Kununua nyama. Okay? Tunaenda kununua nyama. Nyama amenona nona. Sawa eh? Okay? Wala usimaindi mpenzi wangu, sawa eh? Nakulafu mtoto wa watu. Kama kia Mungu, Mungu alikupendelea. Haki ya Mungu toka chini mpaka juu. Mtoto wa watu napendeza. Haki ya Mungu taniua. Okay. We. Yaani mambo yamenawiri nawiri. Kila mahali mambo yamenawiri nawiri. Yaani na bonge la mtoto kwa raha zangu. Wasiwasi ya nini? Na bonge la mtoto kwa raha zangu. Huku mambo yamenawiri nawiri huku. Yaani huku mambo bomba bomba kweli kweli. Okay. Alright.
Hii ni kazi. In the name of January, watu wanakuja wakikopa kopa, wengine wanakuja na maupuzi upuzi, ujauri ujauri. Hii ni kazi. Na nikitafuta hii pesa ya buchari yangu, wengine walikuanga usingizi, walikuwa usingizi. Na hiyo ndio nonsense, ndio si entertain yangi nonsense.
Okay. Sijali. Mambo mwanangu.
Ya, ni aje? Poa poa.
Njoo my dear, come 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 mpenzi wangu. Hii naona hapa mambo yamenona nona.
Eh,
Mambo yamenawiri nawiri.
mambo imenona nona. Ah,
Hapa kuna kioo eh? Hii nakwambia mwanangu ng'ombe amenona.
kuna kioo. Eh, iko sawa?
Yanapendeza pendeza. Okay, sasa rafiki yangu, nataka nikatie kilo na
Kilo na.
kilo moja.
Eh,
Eh, nishalipa kwenye M-Pesa tayari.
simu yangu yenyewe tu.
Eh, nishalipa.
Sijaona message, sijaona message.
Sasa fanya hivi rafiki yangu.
Kuna message nimeona.
Wewe ikawa basi M-Pesa na delay.
Eh.
Sasa mimi naomba unikatie, alafu taangalia baadaye.
Eh. Nyama haikopeshwi. Nyama.
Haikopeshwi.
Ukopeshe nyama na vile kuna ukame.
Eh.
Hebu angalia hii ni meki gani?
Mbona unaniaibisha?
Ona steak.
Mwanangu kama nawiri nawiri.
Steak steak.
Yanapendeza pendeza.
We kama ulikuwa umedanganya bibi hivyo, we mtatoka.
My dear. Eh.
Hapa hakuna kukopa.
Samahani rafiki yangu usiniaibishie. Naomba usiniaibishe.
Hakuna kukopa.
Lipa kwanza.
Eh? Shalipa.
Hakuna kitu imeingia kwa M-Pesa. Huyu ni mkora.
Nini umenitoa kokote ukuja kukopa nyama na hii ni Januari?
Eh? Si mambo na kukopa mpenzi wangu. Pesa ilikuwa imepotea samani kwa kudanganya. Nena mfuko imetoboka toboka tu. My dear.
Nini kunipima? Huwezi nitoa kokote alafu unanileta huku.
Na upeleke kelele huko. Endeni mkaelewane huko.
Oh, mzee wewe balaa wewe, mzee wewe balaa wewe. Usisukume mpenzi wangu utakupika baruti sasa hivi.
Achana na yeye. Mbona umenitoa huko kote?
Eh.
Kunipima unanipima. Unanileta umenunua nyama na una pesa.
Sikupimi mpenzi wangu. Naomba nisamee, naomba nisamee. Mambo yamebadilika, sina hela.
Ah, we niache.
Sasa unaona wewe mzee, samahani.
Yaani mzee mzima kama unaleta mrembo hapa bila pesa kununua nyama.
Sio hivyo rafiki yangu, sio hivyo rafiki yangu.
Eh.
Huyu mzee nilikuwa namdai pesa zangu za kitambo.
Umeshindwa.
Mimi nilikuwa nafikiri anazikumbuka.
Mwambie.
Sasa saa hii ananigeuka. Sasa itakuwaje rafiki yangu?
Anakumbuka aje na amekwambia umtumie pesa saa hii ubebe nyama.
Huyu mzee amenilet down tu. Alafu wewe mzee wewe.
Eh.
Alafu wewe mzee wewe. Hii ngoja tu tuone. Alafu siku hizi hii mademu wa siku hizi hawa.
Eh.
Hawa mademu wa siku hizi wameharibika. Hawataki kukula sukuma bila nyama.
Hawajaharibika. Iko hivyo.
Lazima wakule sukuma na nyama.
Na nyama.
Pesa yenyewe ndio hii hakuna.
Mboga bila nyama si mboga.
Ya Januari ndio hii kama hata inanichoma kipara maskini ya Mungu.
Imekauka hivyo kila mahali.
Ya Mungu mfuko unatoboka toboka.
Eh.
Sina hela. Kajua kama
Eh, itabidi sasa ung'ang'ane utafute hela.
mama yangu. Hapa mambo kamenuka. Mzee Kiatu ameninyima nyama.
Acha kunyima nyama, hauna pesa, hauna hela.
Hey, mzee Kiatu wewe. Wewe tutakutana tu.
Mwambie tena.
Acha kunyima nyama, ni hela hauna, tafuta hela.
Mwambie tena.
Amenifanya nini? Amenifanya nini? Wewe tutakutana tu na azimu.
Tafuta hela.
Wewe twende rafiki yangu ana azimu.